Huu ni mwaka 2000 kutoka mwaka 0 ambako sisi wa Afrika na baadhi ya jamii zetu ambazo ziko hapa Tanzania tulikuwa tuna mifumo mizuri kabisa ya elimu, eh? Mtu anafundishwa useremala, kutengeneza vyungu, kufua vyuma. Tukaendelea, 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 wakaja wazungu wakatuendeleza kutoka kwenye useremala mpaka kwenye kuchora panzi, nzi, mende. Wakaona haitoshi, wakasema wa jamaa vichwa vyao vina nafasi kubwa sana, wakatuletea mpaka mifumo ya uzalishaji, upumuaji, mifumo ya chakula ya mende. Haitoshi, tukapata uhuru, tukasema sasa tufanye maendeleo ya elimu Afrika. Saizi ni mwaka 2000. Kwenye mtihani mtoto wangu ama mtoto wako wa darasa la 7 anaulizwa mende ana mapembe mangapi, ana miguu mingapi, mende anaishi wapi, wanazalianaje hawa mende? Akimaliza shule atakuja mtaani, atajibu namna ambavyo huyo mende alivyo ili apate hela ya chakula. Sasa basi tusogee mbele, mwaka 2030, mwaka 2050, 2100, 2200, 2500, 700, 2800 mpaka 2900. Oya, tumeingia mwaka 3000. Kutoka kwenye yale maendeleo ya kusoma vitu vya msingi mpaka upuuzi. Nahisi kabisa kwenye mwaka 3000 mtoto wako wa shule ya msingi atakuwa anajibu maswali yafuatayo: takataka zinazalianaje? Takataka zina miguu mingapi? Je, bakteria ana ndevu? Na kama ana ndevu ananyoa wapi? Vipi ni vifaa vya usafi anavyovitumia mende, panzi, kunguni? Mwaka 3000. Tuangazie mwaka 3000. Chukua tu picha, fikiria. Sasa huyo ni mtoto wa elimu ya shule ya msingi. Je, hawa advance sekondari watakuwaje? Tuangazie mwaka 3000. Usije wakasema sikuwaambia.